Asante. Asante.
Okay, welcome ladies and gentlemen and guys. I hope you are doing well wherever you are. This is MikeANN'S Reaction, and guys, let us talk about politics in this channel, guys. And I want to tell you that ziara za Gachagua in Western make William Ruto to cry, make William Ruto to panic, make William Ruto to be shocked what is gonna happen in 2027 election, because Edwin Sifuna with that team of Natembeya, it seems like ame hijack watu wote in Western region, and people were singing one term. If William Ruto will make to be re-elected, it comes 2027, it needs prayer. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and to comment on my YouTube channel, please, because sometimes you watch my video but you forget to subscribe and to comment, even to like. For your support, so that my video can go viral, it needs your support, which is subscribing, like, and even comment on my video. Thank you. God bless you as we are going to watch this video.
Asante sana Priska. Thank you very much. Asante. Asante DJ. Asante DJ. Tafadhali naomba tu kwa heshima kwa sababu ya muda. Muda umesonga sana. Tutadance huko nje. Bwana asifiwe. Kwa uongozi wa kanisa hili la CCI hapa Ntulele, viongozi wote ambao wamekuja kushiriki misa hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Huko nyuma hamjambo? Hapo mnaniona vizuri? Huko nyuma hamjambo? Mnaniona vizuri? Bishop na Reverend mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nataka nichukue fursa hii kusema asante kwa uongozi wa kanisa hili kwa kutukaribisha, na najua kwamba baada ya kusikiza hawa viongozi wote wakizungumza leo, niko sure umeona kuna tofauti kati ya hii kikosi ya Linda Mwananchi na wanasiasa wengine, kwa sababu wameweka nidhamu, wameweza kuheshimu madhabahu yenu. Hakuna mtu ametusi mwingine hapa. Hiyo vitu sisi tunawaachia wale jamaa wengine, wao ndio wanajua mchongoano, si ndio? Sisi ni watu wa heshima. Nataka niseme kwa niaba ya hiki kundi, poleni sana kwa ile pressure ambayo mmepata, kwa sababu kuna watu wakisikia tunakuja mahali, si mara ya kwanza. Makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani, wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wana threaten mabishop, wana threaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa, juu ya mgongo ya kanisa. Walidanganya makanisa yetu yote hapa Kenya mpaka wakaingia. Saa hii hawana heshima, wanataka kufungia wengine makanisa. Hata ukisucceed kuingia ndani, wanakufuata na tear gas, wanapiga tear gas ndani ya kanisa. Washindwe wasishindwe? Mimi ninasema asante kwa kuwithstand hiyo pressure. Na haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, lakini na nyinyi vile mmesikia hawa viongozi pia sio wachache. Hey, wakifika hapa pia nyinyi mtapona. Na sisi hatutoi ahadi. Sisi hatutoi ahadi. Hawa viongozi tayari wameweka pesa pamoja. Imefika ngapi, Devi? Leta bwana. Nataka tuwapatie ile matoleo kidogo kwa ajili ya kujenga ukuta. Hii ukuta tumesema tunamaliza leo. Hawa viongozi wa Linda Mwananchi wamekusanya jumla ya shilingi 350,000. Tunataka upokee hii toleo kwa ajili ya kazi ya kujenga ukuta. Next time wahuni wakikuja, itabidi hata waruke ukuta kwanza ndio waingie, si kuingia tu kwa kanisa fwa, si ndio? Kwa hivyo mam, kwa heshima kubwa tunaomba upokee hii. Asante sana. Asante sana kwa viongozi wote ambao wametoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna pasta mmoja hapa ametuomba kwamba kama Linda Mwananchi tuweze kuweka nchi ikiwa na amani. Nataka niwahakikishie kwamba kikundi hiki ndicho kikundi ambacho kinahubiri amani kila mahali ambapo tunaenda. Wale wanakuja kutuchokoza ni wale wengine. Kwa mfano, Sisi tayari tulipeana ilani kwa polisi kwamba tutakuwa Narok leo. Hatutaki kuvurugwa na polisi, tuingie pale Narok tuzungumze na wananchi, tutoke kwa amani. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunataka kuahidi. Jambo la pili, tunazunguka tukizungumza na wananchi kwa sababu Kenya hii iko katika hali ya hatari sana. Iko katika hali ya hatari. Wakati serikali hii walikuwa wanatafuta kura, walituambia hawatakuwa wanatumia polisi vibaya, hawatakuwa wanatuma DCI na EACC kwa ajili ya kusettle political scores. Na saa hii mmesikia ndugu yetu Kibagendi yuko hapa, anaandamwa kila siku, kila mahali, kwa sababu anazidi kukosoa yale maovu ambayo yanafanyika katika taifa letu. Wewe fikiria, rais wa nchi ambaye ndiye anatakana kuwa patron wa zile hospitali zetu za umma, yeye ndio anafaa kuwa patron wa hospitali ya Kenyatta, yeye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Moi kule Eldoret. Kazi imemshinda. Ukienda Kenyatta saa hii, mashini ya kutibu kansa imekuwa chini miezi 3 saa hii. Amewacha ile yake, ameenda kujiweka ati yeye ni patron wa hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Anatumia polisi kunyakua hiyo hospitali kwa nguvu. Ametuma polisi kushika watu wazee, watu wako na miaka 80, anawashika Friday, mchungaji awaweke ndani, ati alazimishe hospitali ambayo ni private ikuwe hospitali yake. Sasa kama zile zetu za level 5 hapa Narok imekushinda, wewe umeenda kujiingiza kwa serikali, kwa hospitali ya wenyewe. Kwa nini? You are the patron of public hospitals in this country na zimekushinda. You cannot go and be a patron of a private facility. Number 2, aliingia pale kwenye mamlaka, amebadilisha kila kitu. Afya watu wanalia. Ukienda health, ukienda mambo ya masomo watu wanalia. Kule kwenye university, wale mmesoma magazeti juzi, vijana wetu hawapati pesa za HELB kwa sababu gani? Watu wale ambao waligraduate pia wameshindwa hata kulipa HELB kwa sababu hawana kazi. Vijana zaidi ya nusu milioni, they owe HELB 90 billion Kenya shillings. 90 billion. Hii inakuambia we are graduating people from the universities but they have nowhere to go to put into place their skills. Unaniambia wewe umecreate kazi ati ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatuendi university ndio turudi kwa mijengo bwana. Haiwezekani. Tunataka kazi za maana, usituambie mambo ya ati kazi ni kazi. Hapana, tunataka kazi ambayo inaambatana na ile masomo niko naye na ambayo inaweza kubadilisha maisha yangu na ya familia yangu. Mwisho kabisa, mimi nimeona vijana wanafanya mambo mazuri huku nje. Nchi imeamka, kila mtu anajua ile kitu inahitajika kufanyika. Nataka niombe tu shirika la IEBC, kwa sababu mimi nikitembea Kenya, nimetembea Kenya, watu wameamua. Watu washaamua. Saa hii hata watu wakipata hiyo ballot wanaweza piga na fujo sana. Leo ndio tumekuja Narok tusikie kama pia watu wa Narok wameamua. Tusikie vile wanasema, si ndio? Lakini IEBC, huyo referee huyo ambaye anaenda kusimamia hiyo mchezo ya 2027, we want to ask that ile technology ambayo wataprocure ya kufanyia uchaguzi kwanza itoke from a reputable company and from a reputable country. Huwezi kuingia saa hii Iran uende utuletee ati mtu ya kuchapisha ballot papers ametoka Iran, haiwezekani. We want technology from a reputable country, countries that hold their companies accountable for the business they do in foreign places. We want that technology to be auditable before and after the election. Sisi wote ambao tutakuwa tunaingia kwa uchaguzi 2027, tunataka tuingie kwa server kabla shughuli ianze, tuhakikishe yule Kamago hayuko ndani, si ndio? Kabla kura zianze kuingia. Na baada ya kuhesabu tena tuangalie kama zile ziliingia ni zile zile ambazo tulipiga, wasiongeze zingine, si ndio? That's the only thing we are asking, and we want multi-party oversight over the system of technology that will be employed for 2027. Other than that, mimi najua Wakenya wameamua na nataka tuwashukuru sana kwa msimamo ambao mmechukua. Viongozi wa kanisa, wiki hii ambayo inakuja ni wiki ambayo itakuwa very very important kwa mambo ya ODM. Sisi wale ambao tunashikilia msimamo wa baba, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader. Wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea viti wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai, alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi.
Why can't you subject yourself to the people? Mseme viti yote kutoka kwa party leader kwenda kwa SG, kwa chairperson mpaka mtu wa chini. Hata hapa kwa mashinani, huyu chairman wangu Mheshimiwa Kazaro alienda uchaguzi. Alienda uchaguzi, hajawahi kataza mtu kusimama against him hapa Narok, kwa sababu yeye watu wa Narok wanajua yeye ni mtu wa baba, watamchagua tu. Lakini ananiuliza kama watu wa mashinani walichaguana mpaka kwa polling station, nyinyi wa huko juu mnaogopa nini? What are you afraid of? So we should be subjected to the same. So wacha tuingie hii wiki. Ni vizuri wamesema mkutano iko Nairobi. Yeah. Ni vizuri wameweka mkutano Nairobi. Walikuwa wanatorokanga wakipeleka mikutano huko Mombasa na Kilifi. Sasa wamerudi wapi? Tutapatana mundu kwa mundu. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nikaribishe Governor Orengo atufungie hii hafla. Nasikia mvua imenyesha kule town, tutaingia tu, tutaingia. Sisi hatujaundwa na sukari bwana. Hata kunyeshewa ni sawa, si ndio? Asante sana.
Siku ile baba alikufa, mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua. Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa tunataka tuingie Kisumu kesho. Niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM.
Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya Tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kurepair na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndo nakuanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi. Wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii.
Wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo ndiye atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi Wakenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri, mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country. I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Owalo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya. Let us see you in other places as well. Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima peke yake, hata hapa. Wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi. Waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Atakuwa ameenda nyumbani.
Okay, welcome again to my YouTube channel, yours MikeANN'S Reaction, and hope you have seen the video and you have come up with analysis what will happen in 2027 re-election or elected, who will be the president, the sixth president of the Republic of Kenya. Because according to my observation, it seems like William Ruto is decreasing day in, day out. Instead of increasing the votes, he also decreasing, and that is a big panic to William Ruto because no one will help William Ruto. I always say that William Ruto has those people who surrounded William Ruto, and those are the people who needs to go in ground and find some votes in different counties. But the difference is that those who are closer to William Ruto were not accepted to anywhere they are going, because utakutana kwamba wale ambao wanamzunguka wanakuwa na wakati mgumu sana kuenda kutafuta kura kwa watu. Na tukiangalia mtu kama, utaona mtu kama Kindiki akiwa anafurushwa kule kwao nyumbani. Utakubaliana na mimi kwamba mtu kama Kimani Ichung'wah anafukuzwa kwao nyumbani, and those are people who expected William Ruto and expect kwamba waende wakamtafutie kura comes 2027. But sasa kitu ambacho kimeshangaza William Ruto is that ile rally ambayo Rigathi Gachagua anaipanga na inaendelea kufanyika kule Western, kwa sababu watu wamejitokeza wengi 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 zaidi, na hao watu wote wanasema ya kwamba William Ruto atakuja, atazungumza, atafanya kile ambacho anapaswa akifanye, lakini itakapofika 2027 election ajue ya kwamba hana kura ya Western at all. So ni nani hasa ataweza kumchagua William Ruto as a leader, as a president comes 2027, if kila mtu anaenda against William Ruto? Hata wadadisi wa kisiasa wanasema ya kwamba UDA imerudi chini kwa asilimia kubwa sana. As for now, chama ambacho kiko juu ni chama ambacho ni cha opposition, na utakubaliana na mimi ya kwamba chama ambacho ama kikundi cha opposition kiko na asilimia ya juu zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu wote wana come up with one thing and one song, and that is the main song that they had anywhere they go. And the something that make Western people to rejoice is that Gachagua amesema ya kwamba he is ready to support Edwin Sifuna comes 2027 as presidential elected. And Anasema ya kwamba this time round Western region is a time to wake up, is a time to rise up, is a time to change things. But by doing what? By doing what is needed. What is needed is that be registered as a voter so that you can vote to your brother Edwin Sifuna. Na sasa hicho kitu kimesisimua sana watu wa Western wakisema ya kwamba they are ready to support Edwin Sifuna comes 2027 as a presidential elected. And utakubaliana na mimi wanapoangalia kwamba wadadisi wanasema ya kwamba huyu Edwin Sifuna, moto ambao amekuja nao ni moto ule ambao hauzimiki hivi unavyotazama, kwa sababu wengi wanajaribu, walidhani ya kwamba atakuja tu kwa muda mchache na anakwisha, but kitu ambacho kinaendelea ama kile ambacho wanakitazama ni tofauti sana na kile ambacho walitazamia kifanyike, kwa sababu walidhani ya kwamba end of the day hakuna kitu kitafanyika ama atakuwa kama viongozi wengine ambao wanakuja wanazungumza kwa umaarufu zaidi kisha wanakuja wanapotelea. But cha kushangaza kwao ni kwamba Edwin Sifuna, the more wanadhani hivyo na ndio the more anazidi kuenda na kupanda viwango vingine kisiasa. And Rigathi Gachagua ameona ya kwamba huyu mtu asipomsupport ama asipoungana naye kwa njia iliyo bora, kwa hakika hataweza kupata kile ambacho anatazamia. Na Rigathi Gachagua anatazamia nini? Rigathi Gachagua ako tu na ajenda moja, kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani. Haijalishi ni nani atakuwa president, haijalishi nani atasimama, but the main reason of Rigathi Gachagua is to make William Ruto to go home comes 2027. Thank you for watching me. You as MIKEANN'S Reaction. What about your opinion? Are you agree with Rigathi Gachagua that William Ruto to go home comes 2027? Support me please by subscribing, watching the video until the end.